Wewe Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu wetu Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Muumba wetu Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Lihimidiwe jina lako Mfalme wa majeshi, Bwana wetu Yesu Kristo, unayeishi na kutawala. Asante kwa kupata kibali machoni pako tena majira haya kusogea mbele zako kwa ajili ya kula na kunywa, Mfalme, hemani mwako. Tunakushukuru kwa kutuwezesha tena Mungu wa mbingu na nchi, maana mchana ulitutoa hapa tumeenda nyumbani, tumefika, tumekula na kunywa, imekupendeza machoni pako tena Bwana. Turejee katika malango haya kwa ajili ya kula na kunywa chakula cha kiroho. Mfalme, tunakusihi malaika wako naalikwa wakawa pamoja nasi, tamalaki na kujidhihirisha katikati yetu. Lakini pia Mungu wa mbingu na nchi, tazama tuna watumishi wako wengine ambao wako njiani. Mfalme, waongoze, walinde, wapiganie, waepushe hata na visiki na ajali mbalimbali, wafike waje kukuimbia na kutukuza na kukuhimidi wewe, ishie na kutawala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bariki mtumishi wako ambaye anakwenda kusimama na kunena maneno yako Bwana, yakapate kibali machoni pako, nasi tunakwenda kuanza ibada hii, malaika wako wakatangulia wakaseme nasi majira haya na miaka mingine. Usituache wala kutupungukia, mfalme wa ajabu, maana Muumba mbingu na nchi, tunakutegemea wewe katika maisha yetu na kila kitu tunachokifanya. Wewe ndio mtangulizi wetu. Tunakabidhi yote haya mikononi mwako Mfalme, tukiamini kwamba utakwenda kusema nasi majira haya na nyakati hizi kupitia madhabahu hii. Ni haya machache Mfalme, tukiomba tukiamini kwamba umekwisha kusikia na utakwenda kutenda sawasawa na mapenzi yako. Unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Ibada yetu imeshafunguliwa, naomba tuketi. Karibu kiongozi wa sifa, tuendelee kipindi cha sifa. Karibu.
Bwana asifiwe. Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Funike macho nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha sifa. Baba yetu uliye mwema, wewe ni mwaminifu, maana umetupa tena kibali kurudi tena hemani mwako kwa ajili ya kukuabudu na kutukuza wewe, mfalme wa mbingu na nchi. Tawala mahali hapa tunapoanza kipindi hiki cha sifa, tuhudumie Mungu wetu uliye mwema, najiacha mikononi mwako nikiomba na ushukuru, amina. Basi tutaenda kusikiliza kwaya. Karibu ushirikiano kwa wimbo mmoja, afu Ebeneza mkijiandaa. Kifo chake Bwana Yesu msalabani alituombea sisi wenye dhambi.
Haleluya. Haleluya. Amina. Ni wakati mzuri tena wa kwenda kumtolea Mungu wetu. Karibuni. Namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye, namrudishia. Tolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye, namrudishia. Amenipa amani, namrudishia. Amenipa furaha, namrudishia. Amenipa uzima, namrudishia. Amenipa hekima, namrudishia. Bwana yeye namrudishia. Amenipa uzima, namrudishia. Amenipa afya, namrudishia. Oh, Bwana alichonipa yeye namrudishia. Amina. Karibu mzee wa zamu uweze kuendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Mungu wetu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki mliopata kibali na neema machoni pa Mungu kushiriki tena ibada ya jioni. Karibu mtu ambaye ni mgeni kanisani leo amejumuika nasi, tumpe nafasi atusalimie. Karibu. Kwa ukimya huu naona hatuna mgeni ambaye leo ameshiriki nasi. Kuna mtu amekuja na mchango wa aina yoyote ile. Kuna mchango wa hapa kanisani, lakini pia na mchango wa harusi. Anyoshe mkono. Katibu, naomba upite mara moja. Mungu akubariki. Mungu wa mbinguni awabariki mno. Ngoja katibu achukue, kwa sababu pesa huwa haitulii. Unaweza ukakuta narudi hivi ikawa na matumizi mengine, na wakati ulikuwa umekusudia kwa jambo fulani. Mungu awabariki. Na wewe ambaye bado hujakamilisha hilo, tafadhali jitahidi. Hatuna Jumapili nyingine. Jumapili ijayo shughuli yenyewe. Na ni vizuri kila mtu ashiriki, kuna baraka zake. Kuna mwingine? Basi nisipoteze muda, naomba wale ambao wana bahasha la fungu la 10 wapite mbele, nikimkaribisha baba mchungaji kwa ajili ya kuendelea. Karibu baba.
Amina, amen. Basi tena tufunike macho yetu tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru tena jioni hii, umetuwezesha kwa mkono wako na kwa nguvu zako Bwana, tumekuwepo tena mahali hapa. Tazama sadaka hizi na mama huyu ambaye ametolea sehemu ya 10. Bwana, wabariki watumishi wako, kwa kuwa Mungu ametenda sana neno lako, na umesema yeyote anayetenda neno lako, aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba, maisha yao Bwana yakae pamoja na wewe. Baraka yako Yesu Kristo ikae na mtoto wako. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Piga makofi kwa Yesu Mwokozi wetu. Sasa ni jioni na ni muda wetu mzuri. Tumeona ni vizuri tumpe muda mzuri mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu. Na pale asubuhi alibakisha kujitambulisha nafasi nyingine alionayo ni mtunza hazina wa kanda Kanda ya Rukwa, ni mtunza hazina wa kanda ya Rukwa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Pige makofi. Kwa hiyo tuna viongozi vikubwa tu. Sisi watu wa kanda ndio viongozi wetu, na wachungaji, viongozi wa majimbo hulipa zaka kwa viongozi wa kanda. Yaani sisi wa majimbo tunalipa zaka kwa viongozi wa kanda. Zaka yangu mimi napeleka kwa viongozi wa kanda, ndio wachungaji wetu. Basi kwa nafasi hii mbarikiwe kwa kuja nami nimkaribishe, tupige makofi kwa Bwana Yesu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Somo langu sikulianza kabisa asubuhi. Roho Mtakatifu kanivuvia somo lingine ambalo tulimalizia katika hilo katika ibada ya asubuhi. Nilisema tuna somo gani jamani asubuhi? Kukua kwa kanisa. Haleluya. Haleluya. Nafikiri sote hapa ni watu wazima. Kuna mtu ambaye hapendi kukua? Anakuwa vile vile tu, vile vile tu, vile vile tu. Kuna mtu jamani? Sidhani, hayupo. Na mimi ningepeleka habari kwetu kwamba nimewakuta watu Dodoma wa ajabu sana. Hawapendi kukua. Kama mtu mmoja angeinua mkono kwamba mimi sipendi kukua, ningesema kuna mtu mmoja kule Dodoma hapendi kukua, anataka awe vile vile tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kukua ni kwa muhimu sana, hata kwenye familia zetu. Tukiwa na mtoto ambaye hakui, hivi tunamhitaji huyu? Mchanga si hakui, atakuwa mchanga. Ana jina lake huyu. Anaitwaje huyu? Mdumavu au mlemavu? Majina yake hayo mawili haya. Tutamwita mlemavu au mdumavu. Ana miaka mingapi yule? Usimuone hivyo, ana miaka 20 hapo. Lakini habadiliki, yuko vile vile. Na nyumba ambayo ina mtoto au ina mtu mdumavu au mlemavu haina ushuhuda. Semeni ndio. Haina ushuhuda. Lakini nyumba ambayo ina mtoto anayekuwa, hey, wakasema unamwangalia kwenye kabati huko, unamwangalia kwenye moto huko, natoka sawa. Wewe Salome, unamwangalia kwenye moto huko. Mnakaa macho macho tu. Mnakaa yani mnakaa vizuri vizuri tu kumwangalia kwenye moto, mara kisimani. Wewe vile unamwangalia mdogo wako kwenye kisima huko, asisoge kwenye kisimani. Manake huyu anakuwa huyu. Lakini asiyekuwa ulipomweka, hata kama kuna msiba ulikoenda, si kuna mkutano gani, uwahi kurudi. Utamkuta vile vile. Utamkuta vile vile. Hana ushuhuda. Vile vile na kanisa ambalo halikui, ndugu zangu wapendwa, halinaga ushuhuda. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu anafanana na kanisa pia. Kanisa ambalo halikui halina ushuhuda. Sisi tulio viongozi, ile bado unapeleka kanisa gani? Kanisa fulani, lakini kanisa lile bwana. Sina watu kabila gani wale? Yaani kanisa lile bwana. Na hiyo bado unakwenda wapi? Kanisa pengine nifanye mfano. Msalaba. Hiyo peleka bwana. Msalaba ukapeleka haraka, mchango unakuja hima hima tu kule. Peleka hima hima. Mimi sio kiongozi wa jimbo hili, lakini pengine wanasema viongozi wenu kule. Pengine wanasema hivi. Kanisa Msalato, peleka wale bwana. Mara sasa hivi mchango utakuja. Wala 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 bwana. Peleka tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Linaleta ushuhuda. Linaleta amani. Kanisa ambalo linakuwa lina mabadiliko. Ni sana mtu anayekua, ukimpima saizi hii leo Anashona nguo au amenunulia kiatu, mwezi unaokuja atakuwa na saizi nyingine. Maana anakuwa huyu. Bwana Yesu atusaidie sana. Anakuwa anabadilika huyu. Kama habadiliki, saizi ni ile ile, nguo ni ile ile. Nilikuwa na binti yangu mmoja pale kanisani kwangu mimi, amepata mtoto ambaye amedumaa. Alifariki akiwa na miaka 6, 7 sijui. Lakini nafikiri ana miezi 6. Binti yangu yule mama mtoto yule akaacha kufika kanisani. Siku moja niliwafokea wazee wa kanisa kwenye kikao. Wanachambuliwa watu ambao hawahudhurii kanisani. Wakasema na fulani, wanamtaja mama. Wakasema ana msalaba yule. Ana msalaba yule. Wakanigeukia wote. Ana msalaba gani mchungaji? Yaani nyinyi tumekaa na wenyewe hapa jamani, siku zote hamjui msalaba yule binti yangu jamani. Mbona na mtoto mlemavu yule mle ndani mle? Tena afadhali ulemavu wengine wana afadhali. Yaani mlemavu wa jumla. Utakapomlaza ni hapo hapo. Umbebe tu kwamba ni baridi kali, nimtoe nje kwenye apate kajua kidogo. Ukimtoa kwenye jua hawezi kujua ni kali nirudishe, hawezi. Alipofariki yule mtoto nikasema afadhali. Si nilifurahia eti. Sasa jamani, kama hao wamefunguliwa wazazi wake hawa. Ile binti yangu alikuwa mwimbaji wa kwaya, akaacha kwaya miaka 2 3 hapo katika ndani ya makwaya. Tulipozika tu mtoto wake, wiki ijayo akaanza kwaya. Unaona? Akaanza kwaya. Ninapozungumza mtu jamani, nazungumzia kanisa. Kanisa ambalo halikui. Ambalo halikui. Hata viongozi wanajihurumia, waendeje pale? Hata mchungaji hana mabadiliko. Hawezi kubadilika hata mchungaji. Hawezi kubadilika. Nani ambadilishe kama kanisa halikui? Nani ambadilishe? Ndugu zangu wapendwa, tunapoomba kila wakati tuombe kanisa letu likue. Tuseme amina. Tuombe kanisa letu la Msalato likue, liwe linabadilika siku kwa siku, mwaka kwa mwaka. Kadri inavyowezekana liwe linakuwa linabadilika. Linabadilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata kanisa la kwanza lilikuwa linakuwa, kanisa lile la mitume. Yesu alipoondoka tu, aliondoka siku 40, akapaa mbinguni. Siku ya 50, yani siku 10 baada ya pale, walipojazwa Roho Mtakatifu, ndipo kanisa lilipoanza kubadilika. Haleluya. Ndipo kanisa lilipoanza kubadilika. Hivi jamani, hebu tuulizane, niwaulize, aliacha watu wangapi Yesu alipokuwa anaondoka duniani? Aliacha watu wangapi? Wanafunzi wale walikuwa wangapi? Naomba mkono ufanye hivi. Alafu nikupe mkono. Rafiki yangu mkubwa yule. Sema rafiki yangu. Alikuwa anamsema yule wa nyuma yule. Wewe jibu lako sio la kweli. 12. Kumbe ni au umekopea kwa huyo baba. Haya, mwingine mwenye jibu? Aliacha wanafunzi 11. Bado nakusanya majibu. Mwingine? Ndugu yangu hapa.
Aliacha wanafunzi 120.
Aliacha wanafunzi 120. Bado jibu moja. Mwingine? Mwingine jamani, aliacha wanafunzi wangapi? Majibu ni hayo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliacha wanafunzi 500. Gawa hiyo 500 tunaweza kutafuta katika kitabu cha Wakorinto, lakini aliacha wanafunzi 500. Jamani, niwaambieni siri, unajua kungoja ni kazi kubwa sana. Kungoja, kusubiri. Alipowaambia kaeni humu mjini msubiri, wakakubali. Wote wakarudi wakakaa. Siku ya kwanza hakuna jibu. Na hakuambia kwamba labda baada ya siku 10 mtajazwa Roho Mtakatifu, hakuambia. Siku ya pili hakuna jibu. Kama mnavyokumbuka hata Petro mwenyewe Aliondoka. Wangapi wanakumbuka hiyo? Petro akawaambia wanafunzi wenzake, jamani, naona huyu mzee haji tena. Jamani, mimi naenda kuvua. Wangapi wanakumbuka kama Yesu alisema, Petro alifanya hivi? Wangapi mnakumbuka? Kitabu cha Yohana kinazungumza hivyo. Akasema, jamani, mimi naenda kuvua. Maana sasa waliotoka tunafikia atakuja. Haji tena bwana. Sasa turudie kazi zetu za zamani. Bwana, mimi naenda kuvua. Kwa hiyo Andrea ndugu yake na Yohana, Yakobo, wale wote walikuwa wavuvi. Twende wote bwana. Twende wote. Wakaenda naye hao mpaka kule alikokuwa anavua. Mpaka Yesu alipowatokea. Jamani, mna kitoweo leo? Na tupate chochote? Yohana akaanza kumtambua, jamani, ni Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kungoja ni kazi kubwa sana, kazi ngumu sana kusubiri. Kwa hiyo na wale wanafunzi 500 wakaanza kuondoka mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mpaka wakabaki wanafunzi 120. Matendo sura ya kwanza mstari wa 15. Wanasema hata walipobaki wanafunzi, hata siku sura ya kwanza kitabu cha Matendo mstari wa 15 walikuwa 120. Nafikiri mpaka wanajaza mpaka siku ya Pentekoste walikuwa hao 120. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo kanisa lilipoanzia hapo kwenye 120 hao. Ndio maana unaona mtumishi mwingine alisema wanafunzi 120. Lakini wale 11 au 12 walikuwa ni mitume. Amen. Walikuwa ni mitume. Aliwachagua miongoni mwa wale wanafunzi. Alipokufa Yuda wakabaki 11. Amen. Si mnakumbuka Yuda alikufa jamani? Alijinyonga. Alipojinyonga matumbo yakapasuka. Hakuna mtu akumtoa kule mpaka alipooza. Alipooza akadondoka chini, matumbo akapasukia chini. Alinyonga vibaya huyo Yuda. Usio kajinyonga hata mambo yako kuzidi. Rudi kwa Yesu Mwokozi. Haleluya. Rudi kwa Yesu Mwokozi. Yeye ni mganga wa kweli. Hata Yuda angerudi angesamehewa. Sio kwamba dhambi ya Yuda. Mmoja aliniuliza kwenye kitabu cha Yeremia kumeandikwa dhambi ya Yuda imeandikwa kalamu ya chuma. Akafikiri Yuda huyu mwanafunzi mtume. Kumbe sio huyu. Yuda taifa. Amen. Angelitubia Yuda dhambi yake angesameheka. Lakini bahati yake mbaya hakutubu. Usikae na dhambi bila kutubu. Haleluya. Afadhali uteke duniani, mbinguni wakushangilie. Afadhali. Lakini sema dhambi yangu ni aibu sana. Dhambi yangu ni aibu sana. Hapana, mwendee baba mchungaji wako. Baba mchungaji, nilizidiwa. Kama unajua kulia, lia. Kuna wengine bwana wamejaliwa kulia bwana. Lakini sisi akina sisi wengine sisi. Hey. Lakini hata kama mgumu kama uso wako mgumu kama wa kwangu, nenda tu kwa mchungaji. Akupige na makofi. Sema eh. Mbona ukubali? Utaki kutubu? Sema eh. Akupige na makofi. Hapo Mungu amefanikiwa, amekupiga na makofi. Mungu ameshakusamehe. Okay, nazungumza kukua kwa kanisa. Kwa hiyo kanisa lilianzia pale kwenye 120 hao. Amen. Sasa tuone siku ya Pentekoste waliongezeka wangapi? Nani anakumbuka waliongezeka wangapi siku ya Pentekoste? Nani anakumbuka? Mzee pale nyuma, ukumbuke waliongezeka wangapi siku ya Pentekoste? Ukumbuke. Unasoma Biblia. Ndugu yangu, waliongezeka wangapi? 5,000. 3,000. Ngoja tuhakikishe. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41. Kukua kwa kanisa, ndipo nilipoanza kukua kanisa. Nifikiri ningelianza asubuhi nisingekuwa na kazi kubwa leo jioni, lakini hata hivyo hakuna litakaloharibika. Nadhani Mungu atasaidia, nitamaliza. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41.
Tasoma.
Amen.
Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Haleluya. Wakapata watu 3,000. Neno la Mungu likawaingia wale watu.
Siku moja, mkutano mmoja huo wa siku ya Pentekoste, hapo naweza kujaa watu 3,000 eti, si ndio? Kwenye kanisa hili sasa wanajaa 3,000. Jamani, watu 3,000 si wanaweza kaenea kanisa hili? Haiwezekani eti. Ni mkutano huu mmoja, watu wapata 3,000 wakazaliwa siku hiyo. Na walipozaliwa siku hiyo hiyo wakabatizwa. Wakabatizwa wale watu. Neno la Mungu liwaingia. Lakini sura ya 6 mstari wa 7 anasema neno la Mungu likaenea. Naomba tusome tena pale.
Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu likazidi kuenea na hesabu ya wanafunzi ikawa inaongezeka. Maana kutoka pale 3,000 pale waliongezeka tena. Tutaona huko mbele. Huku tumekwenda mbele tu, lakini kuna mstari mwingine hapo katikati. Waliongezeka. Ndugu zangu hapa tunapokaa ni vizuri tuombe tuongezeke. Tusiwe sisi peke yetu. Haleluya. Tusiwe sisi peke yetu, tuongezeke. Wengine wazaliwe kiroho. Wazaliwe. Kama watu wanapenda kuzaliwa kuongezeka kwenye koo zao. Watu wanapenda kuongezeka, waongezeke, waongezeke, waongezeke. Nilikuwa na mtu mmoja kanisani ameokoka, ni shemasi. Mke wake alikuwa anajifungua mara nyingi watoto wa kike. Hata ukienda kumpa hongera haitiki. Mtumishi wa Mungu hongera. Nasikia mama amejifungua. Asante. Mtoto wa kike sio mtoto. Jamani, sio mtoto. Ni mtoto tu. Ni mtoto tu. Wengine wanatafuta hawaoni. Sasa wewe ukijaliwa kupata mtoto wa kike, shangilia kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu anafurahi kwenye familia yake wakiongezeka. Kipata mtoto wa kiume, mtoto wa kike, wanaongezeka, anafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi kwa wapendwa, tuishike ile kweli katika upendo. Tuishike kweli katika upendo. Huku tukikua na kumfahamu sana mwana wa Mungu aliye kichwa, kama inavyosema katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 15. Waefeso sura ya 4 mstari wa 15. Tukue tuongezeke na kumfahamu sana. Naomba tusome mstari huu.
Lakini tukishika kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo.
Haleluya. Tuishike hiyo kweli. Bila kweli jamani hatuwezi kuongezeka. Mioyo yetu haiwezi kuifahamu, hatuwezi kumfahamu Kristo. Kristo yeye ni kweli. Ni amina. Haleluya. Kwa tusipomshika yeye, tusipomfahamu yeye, tusipomshika vizuri yeye, hatuwezi kuongezeka. Tusipomshuhudia yeye huko tunakokaa, makazini kwetu, manyumbani mwetu, hatuwezi kuongezeka. Rafiki yako mpendwa ambaye hajaokoka, usipomdhamiria kumshuhudia, hatuwezi kuongezeka. Hatuwezi kukua. Tukisema kwamba uje mkutano tuongezeke, jamani, inawezekana? Haiwezekani. Wengine tuwashuhudie sisi, kanisa letu liongezeke, kanisa letu likue, hata jengo baada ya muda fulani jengo tulibadilishe. Haleluya. Vitu tuliongeza vikae mpaka huko, wakati mwingine mpaka huko, tusukume ukuta uende huko, ukuta huko tusukume uende huko. Inawezekana kwa jina la Bwana. Haleluya. Inawezekana kwa jina la Bwana, inawezekana. Inawezekana. Haleluya. Nizungumzie sasa hatua tatu za kukua kwa kanisa. Hatua tatu za kukua kwa kanisa. Hatua tatu za kukua kwa kanisa. Nani anaweza kunisaidia? Ni zipi hizo hatua? Unaweza kunisaidia kidogo? Naona hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hatua ya kwanza ni kukua kiidadi au kinamba. Sipanaeleweka hapo jamani? Naposema kukua kiidadi sipanaeleweka? 1, 2, 3, 4, 5. Mwaka jana tulikuwa 5. Mwaka huu tuko wangapi? 1, 2, 3, 4, 10, 5, 20. Kwa tunakuwa tumeongezeka. Kukua kiidadi. Kanisa la kwanza walikuwa 120. Kama tulivyosoma siku ya Pentekoste wakaongezeka watu 3,000. Kwa hiyo wakaongezeka jumla wakawa ngapi jamani? Jumla wakawa ngapi? 3,120 kwa muda mfupi tu. Lakini sisi ni kwamba Roho Mtakatifu aliwashukia wale watu. Maneno ya Mungu yakawakolea wale walikuwa wanahubiriwa kule nje. Yakawafunika, yakawakolea kweli kweli. Hata walipoambiwa geukeni, wote wakageuka kuja kwa Bwana. Kwa hiyo kanisa likaongezeka kiidadi. Walikuwa 120 wakaongezeka 3,000. Haleluya. Haleluya. Tusome tena Matendo hiyo sura ya 4 mstari wa 4. Sura ya 4 mstari wa 4 tuone wakaongezeka wangapi tena pale. Sura ya 4 mstari wa 4.
Sura ya 4 mstari wa 4.
Naam.
Lakini wengi katika hao waliolisikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 3,000.
Hesabu ya wanaume tu kuacha wanawake walikuwa wakaongezeka tena 5,000 pale pale Yerusalemu. Bado hawajaondoka. Haleluya. Bado hawajaondoka Yerusalemu. Bado Yerusalemu tu hapo. Kanisa moja hili. Kwa hiyo tukijumlisha na wale jamani wanakuwa wangapi? Hey, nacheza wewe. Kanisa lilikuwa na watu 8,000. Hata mzee wetu Mwakipesile pale, tunasema kwamba pana watu wengi pale. Wanafika 8,000. Jamani, wanafika 8,000 pale kwa mzee wetu Mwakipesile. Hawafiki. 8,000 ni uwanja, hata pengine uwanja wa ule wa Jamhuri. Pengine ndio wataelekea kujaa uwanja ni pakubwa. Lakini kama tunampenda Yesu, tumeokoka, tumejazwa Roho Mtakatifu, tunashuhudia, inawezekana. Haleluya. Inawezekana. Inawezekana. Hata kusudia ndugu zangu hapa, hata kusudia. Tumejipenda wenyewe kumpenda Mungu. Tumejipenda. Kama kila mtu angedhamiria mwaka huu lazima nimshuhudie rafiki yangu aokoke. Huyu amesema hivi, huyu amesema hivi, huyu amesema hivi, huyu amesema hivi, huyu amesema hivi. Kama tuko 20 jamani, tuongezeka wangapi? 20. Kama tuko 50 kwa mwaka huu, mwaka mmoja. Mbona inawezekana? Kila mtu amfanyie rafiki yake. Kwani hamna marafiki wale wasiokoka nini? Hamna. Fanyie rafiki yake, ndugu yake, ama pengine mmewe, pengine mkewe, jamaa yake wa karibu, anasema mwaka huu mpaka ndugu yangu aokoke. Inawezekana. Kama tuko 100 tu, tuache wale wengine 100. Sijahesabu viti vyenu viko ngapi. Asiku tulikuwa wengi mpaka kule. Sio kuna Simba na Yanga. Hivi kweli kuna wapenda Simba na Yanga eti? Eti? Wako eti? Mbona wengi hawapo? Na siku palikuwa paonekani hapa, palijaa viti vyote. Wameenda Simba na Yanga eti? Nifikiri kwetu, hata kwetu wako walioathirika. Wako walioathirika. Wewe usiathirike na Simba na Yanga. Visikuathiri. Mpende Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tukidhamiria mimi na wewe, pengine kama tuko 100 ama tuko 80, tuseme watu 40, kwamba kila mmoja miongoni mwetu akamshuhudia mtu mmoja kwa muda mwaka mzima, mwaka mmoja, mwaka mzima, sio watu wawili, mwaka. Umemkusudia kila unapoomba unamwombea, kila unapoomba unamwombea, alafu unamwendea. Hey, anaweza kusema okoka. Karibu kanisani kwetu ndugu yangu. Karibu mchungaji wetu mzuri. Twende karibu. Kama na mchungaji anahubiri, anaombea, watu wanapona. Twende. Lakini bahati mbaya miaka ya leo wanaoshuhudia uchungaji wao ni wachache. Wachache. Wewe unashuhudia mchungaji wa kwenye TV? Lakini mchungaji wake hapa ni kiini macho tu. Ana mchungaji kwenye TV, yeye Pelekea sadaka zake wa kwenye TV. Mbona mmeroga? Nani aliwaroga? Nani aliwakupaza akili? Si uende kwenye TV, uende huko huko. Bwana Yesu atusaidie. Mchungaji wako awe ni huyu. Haleluya. Mchungaji wako awe ni huyu. Na mchungaji wako huyu. Utafanikiwa sana. Utafanikiwa sana. Lakini mara nyingi jamani, makanisa yetu ya miaka hii yamejaa wachungaji na wachungaji wawili ama watatu ama wanne. Mwingine wawili wako kwenye simu, mwingine kwenye TV, mwingine yupo tu pengine mitaani, huko mitaani na kuna wachungaji na kuna ana mchungaji kwenye mitaani. Usirogwe. Haleluya. Kama unanielewa sema amina. Usirogwe. Madhabahu yako iwe ni hii hapa. Usipige magoti ovyo ovyo, utajaza maroho mabaya wewe. Oh. Shauri zenu. Mimi nawaambia nitaondoka kwani faida yangu mimi. Faida yangu mimi. Ukishika ni faida yako wewe. Ukiacha hasara yako ni hasara yako pia. Piga magoti hapa. Mganga wako Yesu yuko hapa. Mponyaji wako Yesu yuko hapa. Mbarikiaji wako Yesu yuko hapa. Leta sadaka yako hapa. Leta sadaka yako kwa mchungaji wako ili akubariki kwa muda wa Bwana. Lakini wakati mwingine mnatoa sadaka kwenye mitandao huko, mnatoa sadaka mradi umeona mtaani mchungaji amenywesha maji. Maji mbona wewe unayo? Wapi iliagiza maji? Biblia gani hiyo? Labda Biblia za huko Msalato. Mchungaji, Biblia za Msalato zisema mnakwenda kwa maji. Yesu anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa. Mtaweka mikono tu. Haleluya. Anasema mtaweka mikono, sio mtaonyesha maji. Sio mtawapa chumvi. Hamna, mtaweka mikono juu yao watapata afya. Full stop. Hakuna vingine, hakuna zaidi. Hakuna zaidi. Waganga wa kienyeji watafuta vya kuwasaidia. Wanataka kuteka zaidi, wanachukua na Biblia. Na hata mimi si unaona Biblia? Si unaona Biblia? Lakini ndani ana mizizi, ndani ana mapepo. Msikubali, pendeni Yesu. Mtumikieni Yesu wenu hapa ili mkuwe na kuongezeka katika mapenzi ya Mungu wetu. Nyie jamani, mkuwe na kuongezeka. Mbona mnakuwa vile vile? Sasa mkifanya hivyo, kanisa litaongezeka kiidadi. Haleluya. Tena Matendo ile 4 sura ya 4 ile mstari wa 47. Tuwe tena pale watu mpaka watu wakashindwa kuhesabu. Mstari wa 47 sura ya 4. Sura ya pili, sorry. Sura ya pili. Sasa mbona hamna? Sura ya pili mstari wa 47.
Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa siku zile kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Kwa waliokuwa wakiokolewa, Mungu akaizidisha kanisa. Maana alikuongezeka tena, hesabu ya kuongezeka ikazidi. Wanaweza kusaidia sana. Hawakuwa wanaongezeka, wakawa wanazidishwa. Bwana Yesu atusaidie. Nguvu ya Mungu ikajaa sana. Watu wakaongezeka kwa wingi, wakazidishwa pale. Lakini siri walikuwa wamoja. Waliomba pamoja na mchungaji wao. Walishirikiana pamoja katika ibada. Hakuwepo mzembe kutokea kwenye ibada, hakuwepo mzembe. Kila mtu alikuwa karibu kwenye ibada kuombea ibada yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatua ya pili ni kukua kimatendo. Kimatendo. Hatua ya pili ni kukua kimatendo. Ninaposema kimatendo jamani, ina maana gani? Kukua kimatendo. Na inaweza kunisaidia kidogo hapo. Kukua kimatendo, mtu huyu anakuwa na kimatendo. Ina maana gani? Anapiga mateke, analima sana au namna gani? Kimatendo. Jamani. Paeleweke. Kukua kimatendo, naomba mmoja atusaidie. Okay. Vitu vyao wakakusanya kusanya. Sasa watu wengi wanafikiri kwamba labda hapo kwamba watu waliacha kazi zao, waliacha nyumba zao. Hawakuacha kazi, Hawakuacha nyumba zao, ila mioyo yao ilijaa kanisani. Haleluya! Mioyo yao ilijaa kanisani. Kila anachokipata nyumbani anakileta kanisani, lakini kazi zake ziko pale pale, kazi zake ziko vile vile. Akipata kule anaenda kanisani, akipata kule anaenda kanisani. Kwa hiyo kanisa likaongezeka. Kama ni kujenga, walijenga haraka sana. Walipoamua kujenga, walijenga haraka sana. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana. Walijenga haraka sana. Jamani, ndugu zangu wapendwa, haya matendo haya hayatakiwi kuishia kule kule. Hata siku yetu Msalato leo tukiamua hakuna la kushindikana. Mbona mseme amina jamani? Sasa kusema kama mmekasirika, lakini ndio neno la Mungu hivyo. Maana watu wengine wanakasirika neno la Mungu. Lakini hata kama mmekuwa mmekasirika, ndio neno la Mungu. Haleluya. Ndio neno la Mungu. Hata tukiamua sisi Msalato leo kwamba jamani, tunataka tufanye kitu hiki, hata kama ni kizito, hata kama ni kigumu, kinatendeka kwa jina la Bwana. Tatendeka. Kama Waswahili walivyosema, walisema umoja ni udhaifu, alafu utengano ni nguvu. Si ndio jamani? Umoja ni nguvu. Wewe jaribu vijiti vidhaifu dhaifu tu. Vijiti vidhaifu kama unene huu. Vijiti kama unene huu. Viweke pamoja, kiweke pamoja kwa kijiti kimoja kama hiki. Kiwe kikavu, kiwe kibichi, sema kitavunjika. Sema kitavunjika. Kitavunjika tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini msanya namna hii, viwili, vitatu, vinne, useme unavunja. Jamani, inawezekana? Haiwezekani. Na kama ukivunja, mpaka umeuma meno. Taka kuvunja. Lakini huwezi kuvunja kirahisi. Ndivyo ilivyo kanisa la watu walio umoja, walioshikamana, walio nia moja. Haleluya. Walio nia moja na mchungaji wao na wazee wa kanisa na mashemasi, wamekusudia pamoja. Kazi nzito, kazi ngumu inafanyika kwa muda mfupi. Maana wamekusudia kumuona Bwana au kumtumikia Bwana. Wamekusudia. Kwa kanisa linakuwa kimatendo. Kila mtu haione hela hiyo nayo kama ni yake mwenyewe. Sema hii ni mali ya Bwana, nampelekea Bwana. Wamesema shilingi ngapi mchango? Shilingi 40,000. Anapeleka mara moja, anasubiri tangazo lingine. Kidogo jamani, michango tunabembeleza. Unafikiri watu hawana hela? Watu hawana hela. Mzee wa kanisa, wazao ulikuwa tu wapi? Unafikiri hawana? Wanazo. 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 Wewe tangaza kitu ambacho wanakipenda, uone watu wanavyotoa. Tangaza kitu wanachokipenda. Wanazo. Jamani, lakini harusi ya kweli, harusi jamani ya vijana wenu. Kwani msimalize mara moja harusi, msubiri harusi ifike, tena imefika Jumapili ijayo. Msubiri siku ya harusi ifike, mkafungisha vijana ndoa waanze maisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ukimpenda Mungu, kama Mungu yuko ndani mwako, huwezi kuona kama hela ni kubwa. Itakuwa ni ndogo tu, unaipeleka mara moja na Mungu anakufanikisha mara moja. Hautaona njaa, hautapungukiwa. Na ndivyo alivyoahidi katika maandiko matakatifu. Sema sitakuacha wala sitakupungukia kabisa. Haleluya. Lazima sitakuacha. Kwa hiyo kanisa linakuwa kimatendo na leo jamani lina ushuhuda. Pana maendeleo mahali pale. Haleluya. Pana kusaidiana mahali pale. Pana kujenga kanisa. Haleluya. Pana kujenga kanisa pamoja na kumtegemeza mchungaji wao mahali pale ambapo kanisa linakuwa, hata mchungaji wao anabadilika kila siku. Haleluya. Anabadilika kila leo. Sababu mchungaji wenu mnampenda. Nyinyi mnabadilika na mchungaji anabadilika na mchungaji anabadilika. Lakini kama hamtaki kanisa lenu likue, hamna nguvu ya Mungu ndani yenu. Ndio kama mnabadilika nyinyi tu. Hivyo wewe umebadilisha nguo ya mchana, mama mchungaji amevaa hivi. Hilo sijui, nasema tu jamani. Nasema tu. Mchungaji habadilishi mpaka siku tatu siku nne, lakini wazee mnabadilisha.
Wazee wa kanisa ndio mna kazi kubwa ya kumbadilisha mchungaji. Hapo mmeweka kiti cha moto hapo. Kama mlikuwa mjini waambieni. Walikosea sana walinzi wa Kabila Mkubwa. Yule rais aliyebadilisha Zaire kuwa Kongo, kuwa DRC. Sikulikuwa na Kabila Mkubwa alafu akafuata mtoto. Si mnakumbuka jamani? Aliuawa kwa risasi. Walimuua wakina nani? Sawa kabisa nakumbuka. Walimlinzi, ungesema ingekuwa ni kanisani wamemuua wazee wa. Sasa makanisa mengine, sisemi nyinyi, makanisa mengine wazee ndio wanamuua mchungaji. Kila mtu anasema aende kwa mchungaji na hiki. Wewe nani amekwambia? Mbona tuna mchango huu? Nani amekwambia? Mbona tuna mchango huu? Ninyi mkizembea, mchungaji atakuwa vile vile. Atakuwa vile vile. Ha. Ehe. Hapo ndio mna kazi sasa. Hapo Yesu amewapa msalaba wa kumwangalia mchungaji, kumbadilisha kuanzia ndani mpaka nje na nyumba yake. Na nyumba yake. Na nyumba yake. Nyinyi ndio wenye kubadilisha. Nyinyi mkigoma sasa ndio mnatangaza. Ataitangazia mchungaji. Jamani, mchungaji anatangazia. Kuna wengine wana power, hata mimi sina power hiyo. Ya kutangaza mimi mwenyewe, sina power. Tuna mchungaji mmoja pale chuoni tunasoma naye. Anatia huruma. Utafikiri hana kanisa. Yaani kwanza tunaporipoti miezi miwili, hakuna mzee wa kanisa kumpigia simu, hakuna. Hakuna mzee wa kanisa kumtumia hata senti moja, hakuna. Anatoka mke wake tu. Mama, huku kasabuni kameisha, kama unapata kaela mtumie. Lakini wazee wa kanisa wako, washirika wako, washirika wako. Si wengine kadri wanavyopata ndivyo wanavyotumia. Na mimi jamani, siwezi kumlaumu Mungu. Lazima nimshukuru Mungu kutoka ndugu zangu wapendwa. Lazima nimtukuze Kristo Mwokozi wangu. Haleluya. Hivi tunaenda kufunga na naishi. Sina shida iliyo kubwa pale chuoni. Sina shida iliyo kubwa. Sina shida iliyo kubwa. Sina shida iliyo kubwa.
Amen.
Jamani, kwani kukosa soda ni shida? Mtu anasema ndiye ana shida kwa sababu amekosa soda. Kukosa soda ni shida? Hamna. Sio shida hiyo. Sio shida. Nitaka brush viatu na brush. Nitakwenda mjini nikatembee na kwenda. Niseme nina shida. Mungu amenineemesha neema kubwa. Sijui nyinyi mnavyoishi na mchungaji wenu Msalato, sijui. Lakini jamani, kanisa lenu mtalibadilisha nyinyi wenyewe. Mchungaji wenu huyu mtambadilisha nyinyi wenyewe. Ndio mtakambadilisha. Na mtaka awe hafifu tena ni kiongozi. Ndio bahati yenu mbaya kwa. Ni kiongozi nyinyi wazee. Ni kiongozi. Mkitaka awe hafifu atakuwa mzuri kule lakini huku mbaya. Mzuri kule jimboni huku ni mbaya. Huku anatoka wapi? Kama anafanya vizuri kule, sasa anafanya vizuri hata huku. Rafiki yangu anafanya vizuri, vibaya. Kanisa mngeweka viti mpaka kule. Kanisa ambalo mchungaji anafanya vibaya hawekagi viti mpaka kule. Au ana ng'ombe, ameuza ng'ombe jamani, amenunua viti. Jamani, ameuza ng'ombe. Haleluya. Anaomba mnanunua nyinyi wenyewe. Sasa mnajaza viti kanisani, yeye anakuwa hoi. Vimefika mpaka nimegota kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Sisi kanisa ndio wenye kumbadilisha mchungaji. Sisi kanisa ndio wenye kubadilisha nyumba ya mchungaji. Isiwe ile ile kwa miaka 40 tunasema tuna mchungaji. Nyinyi mnakaa kwenye nyumba za sofa, sofa mpya tena mmenunua mwaka huu. Za mwaka jana umetoa. Sio kwamba zilichakaa, hazikuchakaa. Ila tu kwa sababu Mungu anakubariki unasema nitoe hizi. Hizi hazina kazi. Leo mchungaji za mwaka 7. Na unasema nina mchungaji. Eti mama. Na unasema nina mchungaji. Anakalia vya 7, wewe hata kwa mwaka jana wewe umeshavitoa. Umekwenda huko. Anakalia vitu vya mwaka 7. Eti una mchungaji. Kanisa linakuwa hivi. Jamani, kanisa linakuwa hivi. Lazima kanisa libadilike.
Hamna kitu. Lianzie ndani. Mbadilisheni mchungaji wenu anapotokea, waseme mchungaji wa Msalato amekuja. Kesa, nani huyu? Jamani, unajua tu mavazi jamani, mtu anapotea. Hivi mnanielewa jamani? Akibadilisha mavazi, mtu watu wanampotea. Lakini kama mavazi ni yale yale, ah, kumbe ni fulani. Nguo aliyovaa mwaka ule ni ile ile. Kwa akitupa tu jicho hivi, ah, ni yule yule. Lakini kama amebadilisha, mimi ndio Biblia inasema kitu kama amebadilisha mwendo, mavazi aliyovaa, kiatu alichovaa, kinabadilisha mwendo jamani. Hey, kinabadilisha mwendo. Watu wanamwangalia pale. Hivi ni nani? Hivi ni nani? Ni nani? Ah, labda tunajipitia. Mpaka nafika hapa, kumbe ni huyu. Ah. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimekupotea. Kumbe ni wewe. Barikiwe sana. Sasa vile vile tu, vile vile tu, vile vile tu, vile vile tu. Nyinyi ndio mlikubadilisha kanisa hili. Lakini mkibadilisha kanisa, hamjabadilisha mchungaji na mke wake, mmefanya sifuri. Sema kweli sifuri. Piga piga. Piga piga ya ngozi. Lakini nasema tu jamani, pengine ni kweli, pengine sio kweli. Pengine ni kweli. Hakuna mtu anayejali, hakuna mtu anayeona. Lakini mnapojali kanisa, kanisa ni huyu. Amen. Kanisa ni huyu. Unaona pazuri hapa, mzuri ni huyu. Akichafuka, akivurugika, unafikiri mtakaa? Hey, hamwezi kukaa. Mmekaa kwa sababu ni mzuri. Amen. Ni mzuri. Sasa inaambia kwamba ni mzuri kwa sababu pia ni kiongozi. Na wanachagua kule wachaguaji mbaya mbaya, hapana. Wanachagua mtu mzuri mwenye kumwelekea Mungu. Sasa kama nyinyi huko anakotoka hammtunzi, hamwangalii, ila kule wanamjali. Jamani, mbona inakuwa vibaya? Mumjali kwanza nyinyi mchungaji wenu. Mumtunze kwanza nyinyi mchungaji wenu. Sijazungumzia wazee tu, lakini ukiwa kiongozi wa kwaya, kiongozi wa mama, kiongozi wa CGM, jali kwanza huyu kabla hujafanya kitu kingine chochote. Jali kwanza mchungaji wako. Lakini kwanza wazee wa kanisa. Kabila liwawa na walinzi wake na wazee wake wa kanisa. Lakini nasema tu nyinyi wa Msalato mko tofauti jamani. Nasema nikasha tu mfano kule Zaire kule. Zamani tulikuwa tunaita Zaire, ili leo inaitwa DRC. Tunaita Zaire. Walimgeukia mchungaji wao. Baada ya kuangalia vitu hivyo, mpaka leo Kabila yule hatunaye. Walimuua. Nyinyi elekezeni mitutu kwa shetani. Madhabahu yenu iwe salama. Ijalini madhabahu yenu. Itunzeni madhabahu yenu. Mtunzeni mchungaji na mke wake. Haleluya. Wajisikie vizuri. Wajisikie vizuri, asiwe na mzigo mwingine ambao sio wenyewe. Wajisikie vizuri. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo na kujenga kanisa, kanisa likue kimatendo, likue liongezeke kimatendo. Andika, muda wangu unakwenda mbio. Andika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 44 mpaka 46, hatusomi, andika tu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 44 mpaka 46. Alafu Matendo ya Mitume hiyo hiyo mstari wa 9 mstari wa 31. Basi kanisa likapata nguvu, likapata raha katika Uyahudi na Galilaya na Samaria, likajengwa. Unaona, likajengwa lile kanisa, likajengwa likiendelea katika kuongezeka, likiendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana, na faraja ya Roho Mtakatifu ikajaa katikati yao. Haleluya. Ikajaa katikati yao faraja ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu wapendwa, kanisa lazima likue kiidadi. Linapokuwa kiidadi, nyinyi mliozaliwa kwanza, na hata pengine unajua jamani, hatuchaguagi mzee wa kanisa hivi hivi. Mchanga mchanga tunajua lolote. Tunachagua mtu mwenye kuelewa na pengine amesoma.
Amen. Hata kama hajasoma elimu ya kidunia, lakini amesoma kwa Roho Mtakatifu, anajielewa, anaelewa mambo ya Mungu, ataiangalia madhabahu ya Bwana. Haleluya. Ataangalia, tunaposema ataangalia madhabahu, ataangalia hawa. Bila kuangalia hawa, hujaangalia madhabahu, mzee wa kanisa, mwalimu wa kwaya, mwalimu, mwenyekiti wa mama, sijui wa CGM. Kama hujaangalia hao, bado hujaangalia chochote. Bado hujaangalia. Lazima kwanza uangalie hao. Haleluya. Haleluya. Nimalize kitu kingine, hatua nyingine ni kukua kiidadi. Nazungumzia hatua hizo tatu tu. Sio kiidadi, kijiografia. Kiidadi nimezungumza. Kukua kijiografia. Haleluya. Kanisa likue kijiografia. Tuanzie pale alipoagiza Bwana Yesu. Sura ya kwanza mstari wa 8. Sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Yesu mwenyewe anazungumza maneno haya, mtakuwa mashahidi. Kanisa likuwe kijiografia. Lilikuwa Yerusalemu likaenda Samaria, lilikuwa Samaria likaenda Antiokia, kutoka Antiokia likaenda mpaka nyanja za mbali, mpaka likaenda mbali. Haleluya. Walikuwa ni akina Petro peke yao, wakaenda wengine kina Paulo, wanapeleka habari njema huko, wanaenda kuhubiri huko. Kaenda kuhubiri mbali kabisa. Safari siku na siku, miaka na miaka, kwenda kuhubiri injili. Kanisa lilikuwa pale pale kutoka kwa Petro, bado halijakuwa, halijaongezeka. Bado halijaongezeka, lakini kuwa liongezeke. Kama mko Msalato, mnashangaa mmefungwa, kuna mji gani huko? Chikwi. Haya. Jamani, ulimi haujazoea matamshi, nimezoea Chanji. Nimezoea Sumbawanga wenyeji, Bangwe ndio mitaa ya kwetu. Nimezoea Mtimbwa vijijini sasa. Nimezoea Isesa, Katumba. Sasa huko Chikwi. Kanisa lilikuwa Msalato. Bwana Yesu atusaidie sana. Kanisa lilikuwa Msalato, tunashangaa kijana sasa kama mchungaji. Nasikia moto. Fire. Unasikiaje? Nasikia moto. Nikahubiri injili huko. Haya, uende wapi? Chikwi. Okay. Anapeleka Chikwi akahubiri injili. Haleluya. Jamani, na mchungaji yule alizaliwa hapa. Niambie jamani, alizaliwa hapa hapa mchungaji wenu? Si walitoa alikotoka? Injili kwa na yeye aliposikia fire kwenye kifua, fire. Nasikia kifua kinawaka. Fire. Wazee wakasema nenda Msalato. Na nini hapa Msalato? Pasiwe hivi hivi. Haleluya. Tumesema asubuhi kwamba mashuhudia mtu anasikia hofu. Hofu ni ya mwovu. Hofu ni mbaya. Hofu haifai. Ukijaa Roho Mtakatifu na kuambia ndugu yangu mpendwa, hofu hamna tena. Hamna. Kama ni kuhubiri sokoni, kama ni kuhubiri mitaani, kama ni kwenda mji mwingine, utakwenda. Yesu anakupeleka kule, baada uko tayari. Ukisema niko tayari, Yesu anakupeleka yeye mwenyewe. Lakini mchungaji anakuwa ni kiongozi wa kutambulisha, jamani, huyu mchungaji wetu tumemleta hapa, anakuacha huko. Yesu anataka kutumia kwenye mji huo mji mwingine. Sizungumzie kule, pengine kuna kanisa kule, lakini pengine pengine na pengine na pengine na pengine. Atakapokwenda. Hivyo ndivyo kanisa lilivyokuwa jamani, kiidadi, kimatendo na kijiografia. Kanisa lilipokuwa katika hatua hizo, bado kanisa hili halipo, kanisa hili bado halipo. Kama aliongezeka idadi, watu ni wale wale. Kama mlikuwa mia vile vile, hamna. Lazima tubadilike sisi jamani, lazima tubadilike, lazima tubadilike. Jirani zetu washuhudie, jirani zetu waje kwa Yesu. Haleluya, waje kwa Yesu jirani zetu, marafiki zetu, maofisa wenzetu. Kuna maofisa huko jamani, walimu, wafanyakazi mbalimbali wako humu. Wale wafanyakazi wenzenu wameokoka, wafanyakazi wenzenu. Waambie kanisani kwetu kabisa, mchungaji wetu, waambieni safari hii tuna ibada nzuri sana Jumapili, twende ukaone, twende ukasikie mchungaji wetu anaombea, twende ukawa anafundisha mafundisho mazuri. Unashinda kusema hilo.
Kama usimwambie na mchungaji wako basi. Bwana Yesu atusaidie. Ndugu zangu wapendwa, kazi tumepewa na Bwana. Tumeokolewa na Bwana. Kama unapenda hapa, kaa na mchungaji wako. Uwe karibu na mchungaji wako. Fungu la 10 toa hapa hapa. Wengine huwa wanagawa. Kule 500, hapa 500. Kule mwezi ule, hapa mwezi ujao. Roho gani hiyo? Hiyo roho ni ya shetani kabisa. Sio ya Mungu. Si uende kule kule. Bwana Yesu atusaidie. Si uende kule kule. Kile kama ni mshika hapa, kaa hapa. Toa zaka zako hapa. Toa sadaka zako hapa. Shiriki ibada zote hapa. Na Mungu awe shahidi wa maisha yako. Hapo umekasirika hapo. Kwa kweli nimekuambia sali hapo, umekasirika. Hata ukikasirika ndio neno hilo hilo. Sibadilishi. Halibadiliki. Haleluya. Halibadiliki. Kwani mimi nakufahamu mimi? Mimi sikufahamu. Kama nilikuwa unaelekea kule au unazungumza na wewe mchungaji, wala sijawahi kukuona. Ila Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu wa ajabu. Haleluya. Ndiye anayejua maisha yetu. Kwa hiyo ndugu yangu, rafiki yangu, mpendwa katika Yesu Kristo Mwokozi wetu, lishike neno hilo. Katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 15 tunasema na tulishike hilo kweli katika upendo, tukikua hata kumfahamu sana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliye kichwa. Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa na wapole kunena wasiwe kunyama. Inua mkono wako wa kulia juu. Hata leo takatifu wako nawe za tena ni nani aliyepo atakaye ni tayari, ni tayari Bwana nitume mimi. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, ukiwa umeinua mkono wako hivyo hivyo wa kulia juu, naomba umuombe Mungu, umwambie leo unayopungukiwa, umwambie leo unayohitaji, mwambie kwa moyo wako mweupe Mungu wako, ama Mungu wetu yuko mahali hapa, tuhudumie. Hebu naomba tukaombe wote sasa, tukimwambia Mungu wetu.
Asante Bwana, asante Mungu wetu, asante kwa neno lako. Umejaa utukufu, umejaa heshima, umejaa nguvu Mungu. Umesema nasi kwa habari ya kukua kwa kanisa. Baba, twakurudishia utukufu, tutaingia sifa na enzi. Endelee kutubariki, e Mungu mwaminifu. Endelee kutembea nasi, endelee kutembea na kanisa lako, endelee kuinua, endelee kuponya watu wako, endelee kuwabariki, endelee kuwaita wengi, endelee kutufanya kuwa na matendo, endelee kutufanya kwa watu wanaweza.
Kuwaleta wengine kwa Yesu, kuzungumza na wengine na kuwakaribisha, kuleta roho nyingi kwa Yesu. Baba wa mbingu na nchi, tunakutukuza kwa neno lako, tunakutukuza kwa ajili ya mtumishi wako, tunakutukuza kwa ajili ya kanisa. Roho wa Bwana, asante kwa kutukumbusha. Asante Roho wa Bwana kwa kusema nasi. Tazama Mungu, bado viko vijiji, bado viko mitaa mingine katika mji wetu na sehemu zingine, panahitaji neno lako liende. Bwana, vijana, wa mama, wa baba wanaoweza kuitika wito na kupeleka neno lako mitaa kwa mitaa na vijiji vingine, Baba, wala si wengine bali ni hapa. Baba Mungu wa uzima, endelee kuita watu wako, umetutuma twende huko na kule kupeleka habari njema za ufalme wako. Asante kwa neno lako Bwana wa uzima, uwabariki kanisa lako, bariki watoto wako Mungu, katika jina la Yesu, wazidi kukutumikia siku kwa siku katika maisha yao. Tunakurudishia Mungu sifa na utukufu jioni ya leo. Bariki na mtumishi wako aliyesimama na kutumika tangu asubuhi hata jioni hii, katika jina la Yesu tuseme amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Amen, amen, amen. Asante sana, asante. Tuketi. Bwana atubariki. Nani amejisikia vizuri kwa neno la Bwana? Amen. Nakuelewa, si ndio? Mambo tu lete watu ili tukue kidani. Matendo yamesemwa. Jambo lingine limesemwa ni kufikiri habari ya kwenda kupeleka neno la kanisa mahali, kama vile tuliwapeleka wale wengine watatu, tunataka wengine wengi. Bwana asifiwe. Amewapa mfano, na yeye alikuwa sehemu akatumwa, na mimi nilikuwa sehemu nikatumwa. Wewe unasikiliza moyoni mwako wapi Bwana asema ukafanye kazi ya Bwana. Sawa jamani. Tunamshukuru Mungu sana. Baba mchungaji na kiongozi wetu, karibu sana. Bwana kubariki sana. Unaenda na muda kama vile sijui nini. Tulikuwa tunafahamu kwamba saa 11:30 mna kikao cha kile, si ndio? Yaani mchungaji yuko vizuri na Roho Mtakatifu. 11 kamili na nusu, makofi kwake tena. Amen. Hii safi. Karibu tena baba. Muda wote unapokuwa Dodoma tunakukaribisha hapa Msalato. Msalato Nyama, Msalato Airport, International Airport, Msalato kwa ndugu zako. Si ndio jamani, si aje tena mtumishi wa Mungu kiongozi. Ana kama anachunga wachungaji, si zaidi sana sisi. Anachunga waumini na wachungaji na wake zao na huduma zao. Mungu atubariki sana. Baada ya kusema haya, nafikiri sasa tumefika mwisho. Ninyi wengine, Sabudu wewe una namba za yule mtu? Kampigie mwambie wanamsubiri watu wanaenda na muda. Namba za baba yako hapo au kaka yako. Kama una vocha mfuatane na Bahati ana vocha, kama hana bahati mfuatane na mtumishi wa Mungu hapa. Huyu yote tu mfuatane hapo nje mcheki. Au una vocha? Mcheki mwambie huko watu wajue. Asante sana, turudishe mic yetu kwa mzee wa zamu. Kama anasema wakati huo mchungaji anaenda ndani kule, wengine hapo mnaweza kumsaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tumshangilie Mungu kwa neno zuri. Naamini kwamba kila mmoja wetu kuna kitu amejifunza, lakini pia kuna kitu ambacho amegundua. Roho huwa anapokuwa ametarget mtu, unakuta tu unasema hivi ananiongelea mimi, lakini ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe.